Outswing unakuja hivi, yani against goal unakuja hivi, ni huwa unahitaji kupiga kichwa ili uingie nyavuni, lakini in swing huwa unahitaji kuparazwa. In swing goli liko hapa, mpira unakuja hivi, wewe cha msingi uparaze tu uje hivi, kwa sababu ubadilishe direction, unauparaza.
Unakwenda kwa direction.
Ndicho kile alichokifanya kutokana na pasi, ni pasi elekezi ambayo umemwelekeza, anahitaji kuuparaza, kauparaza, umeingia nyavuni.
Pasi elekezi ndiyo aliipata Cody Gakpo na kunako dakika ya 84 ambapo ndio ilikuwa shot on target ya kwanza kipindi chote hicho.
Yes. Hata yes, ndio ilikuwa shot on target ya kwanza. Kwa muda mwingi Senegal ndio ambao katika maeneo ya kufika golini kwa mpinzani unaweza kusema walienda vizuri, kwa sababu alikuwa mpaka muda ule Senegal asha register mashuti karibu manne nafikiri on target. Lakini wao hapana. Na ukiangalia ukiwafuatilia vizuri Uholanzi, ndivyo hata half time tulisema ndio staili yao ile. Yaani wanakutamanisha kabisa kwa sababu ule mfumo wao ule wananyumbulika anytime.
Mechi zote za nyuma huko.
Yaani unaona kabisa hawa hapa ndo pa kwenda. Pale unapopata wazo hilo mara nyingi ndo unadhurika. Ndio maana kila mara nimekuwa nikitoa mfano mechi zilizocheza na Ubelgiji ilikuwa vivyo hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kipindi cha pili kama unaona Senegal sasa walianza kutamani kwenda
Sawa sawa. Haya, haya. Na mtazamaji wa TBC1 tusimamie kwanza hapa. Turudi kwa ajili ya kupata matangazo.
Unajua yeye mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa na uwezo mkubwa kukaa na mpira. Kukaa na mpira kwa maana kuupeleka mpira sehemu salama kwenye kumiliki mpira katikati msafu ya kiungo. Lakini baada ya kutoka ndio waliingia nani? Kijana huyu of course ni kijana ambaye of course ana movement nyingi sana. Lakini ile discipline ya kumiliki mpira hiyo lakini discipline ya kumiliki mpira kwa kiasi fulani ilipungua kwenye safu ya kiungo.
Hii ilikuwa ni nafasi ambayo ya kwanza kabisa ile.
Baada ya Cheikhou Kouyaté kupata hiyo injury.
injury.
Kuna wakati mipira ambayo ilikuwa inapotezwa, unajua kuna kupoteza mpira kwenye safu ya kiungo necessary, lakini kuna kupoteza kwingine huwa ni unnecessarily. Yaani unapoteza bila ya kuwa na sababu ya msingi. Kwa sababu haiwezekani kuna mtu anaweza akafungua, una nafasi ya kumpa pasi tena attacking ya kwenda mbele, lakini uka opt kutani.
Chelewa.
Kutani ukapoteza. Sasa hiyo umepoteza lakini unnecessarily, yani bila kuwa na sababu ya msingi. Kwa hiyo kuna hizo zilitokea sana baada ya yani Cheikhou Kouyaté kutoka pale kwenye safu ya kiungo, kuna baadhi ya mistake zilikuwa zinaonekana ni ndogo, lakini ni mistake ambazo zilikuwa zina thamani, zina madhara makubwa, kwa sababu kama mpira ungekuwa inatoka mara nyingi pengine ingeweza kufika at the right time na kuweza kusababisha madhara kwenye safu ya ulinzi ya wapinzani, lakini ilikuwa inapotea unnecessarily. Kwa hiyo ni moja kati ya mapungufu pia kwenye safu ya kiungo.
Sawa sawa. Bwaduga, tunaweza kusema kwamba kuumia kwa Diallo pamoja na Kouyaté kumechangia kuidhoofisha timu ya Senegal.
Naweza kusema hivyo kwa sababu hata kilichotokea inadhihirisha hivyo. Kwa sababu ule upande wa kushoto ulikuwa kwa Diallo alikuwa anacheza vizuri sana katika kuzuia, na vile vile wakati wanapobadilika kutoka kuzuia kwenda kushambulia. Lakini sio hilo tu, na kuingia pia kwa Memphis Depay, kwa sababu japokuwa alikuja kuingia kipindi cha pili, lakini kile kitendo cha kuingia tayari inaanza kukliki na kwenye mind. Kumbuka wakati wana qualify hapa, yeye katika magoli 35 aliofunga Uholanzi ameshiriki goli 18, asilimia 55. Kwa vyovyote vile katika training zao Senegal
Na hii ni moja tu baada ya kuingia akaanza kuonyesha machachari yake
Depay.
Depay.
Yes, sasa mtu wa design hiyo anasumbua hata pale ambapo hana mpira. Yaani mikimbio isiyo na mpira.
Goli hilo.
Yes.
Ndio goli. Unaona kabisa zile movement, yani umiliki wa mpira ni moja kati ya kitu ambacho pia Depay amechangia, lakini uliona wakati anaingia, uliona kulikuwa na maelekezo wachezaji walikuwa wanapewa. Unaona kabisa Senegal, wewe unaona kabisa kwamba kuna kitu, kuna maelekezo wanapewa kutokana na mabadiliko ambayo yamefanyika.
Yamefanyika.
Kwa hiyo tu wenyewe ina pay attention kwamba kuna kitu hata kama sio direct lakini indirect.
Hii ni nafasi ambayo ilikuwa sio hii, lakini nafikiri ilikuwa sio hii.
Of course. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pia kilikuwa na mchango. Kwa hiyo ndio maana tutasifia benchi la ufundi la Netherlands tactically wamefanikiwa kwenye mbinu ambayo ilikuwa ni mbinu sahihi.
Yeah. Lakini pia tatizo lingine kwa Senegal ilikuwa performance ya kipa Noppert wa Uholanzi.
Of course.
Sio mzoefu kihivyo, lakini Louis van Gaal amejilipua akachukua makipa wote watatu, yani mechi zao zote walizocheza timu ya taifa jumla 8.
Yeah. Yeah.
Umeshaona? Sasa huyu kwa mfano, hili goli la pili.
Hili ni goli la pili ambalo ukiangalia shoot aliyopiga Depay kama vile haikuwa na nguvu sana.
Sasa kuna kufuatilia. Unajua quality ya striker pia ni kufuatilia mpaka mwisho. Quality zile, yani kwamba mpira umeenda lakini still kuna mtu anafuatilia, ndicho kilichomlipa. Na huyu, hii ni mechi yake ya 37 goli la 11. Maana alikuwa na mechi 36 amefunga goli 10. Leo anajiongezea records katika timu yake ya taifa. Class.
Second ball ambayo zungumza hapa, second ball, mpira wa pili kwenye misingi ya ulinzi, kama ambavyo washambuliaji huwa wanafundishwa kwamba goalkeeper akishatimiza jukumu lake amemaliza, kwa sababu jukumu la goalkeeper ni kuzuia mpira usiingie nyavuni. Akifanikiwa kuzuia, nyie walinzi ndio wanatakiwa mcheze mpira wa pili, second ball.
Yeah.
Kwa hiyo pale unaona sasa ndio ni mistake ya Walinzi kutokwenda kucheza ule mpira baada ya goalkeeper kwanza kucheza mpira wa kwanza. Kwa hiyo ile second ball, mpira wa pili ndio mlinzi kachelewa, amekwenda kuslide wakati tayari mshambuliaji kashafika na yeye amefuata misingi, kwa sababu siku zote katika misingi ya kufunga, especially kama mipira ile ambayo goalkeeper amecheza, mara nyingi ukifanya chopping, ukichop, mara nyingi huwa kuna possibility kubwa sana ya kufunga. Kwa hiyo ndio kitu ambacho lazima utasifia mfungaji kwamba anajua namna ya kufunga kwa sababu amefuata ile misingi ya ufungaji, especially kwenye mipira ile ambayo unajua goalkeeper kashacheza. Mara nyingi ukichop, yani sio ukipiga tu chini, ukichop mara nyingi huwa inakuwa ni rahisi sana, ni rahisi sana kuweza kufunga.
Ukiunyanyua kidogo hivi.
Kwa hiyo ndio goli ambalo wamefunga, goli la pili.
Amefanya.
Kwa hiyo ni inathibitisha kwa wenzetu, one mistake one goal, two mistakes two goal, three mistakes three goal.
Ubora. Yes.
Wakati ukiangalia kwenye safu ya ushambuliaji, ukiangalia Senegal jinsi ambavyo walikuwa wanafanya mashambulizi kipindi cha kwanza, unaona kuna nafasi ambazo kama wangeweza kuwa makini wangeweza kutengeneza zile nafasi na kuweza kucreate na kuweza hata kuzimalizia, lakini kwa jinsi ambavyo wenzetu wanacheza objective football wamefanikiwa one mistake one goal, two mistake two goals.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa TBC1,